Mboga zote zile, ziwe ni za kienyeji ama za kizungu, zina manufaa tele katika mwili wa binadamu. Iwapo unataka kuwa na afya tele na kinga dhidi ya magonjwa mwilini, hakikisha kwamba mlo wako haukosi mboga. Ikilinganishwa na mimea mingine, mboga hukua kwa haraka sana na hazihitaji kiwango kikubwa cha mvua ili kuwa tayari.
Mbali na ustadi wa kukata kuku, Bi Eunice ni stadi wa kupanda mimea pia. Katika kisehemu hiki chake kidogo cha shamba, yeye amepanda aina mbalimbali ya mboga.
Napanda mimea kama vile mboga, mikunde, spinach na sukuma wiki.
Kwa mkulima yoyote yule, iwe wewe ni mkulima mdogo ama mkubwa, lazima ufahamu ni wakati upi hususa wa kulima na kutayarisha shamba kabla ya upanzi kuanza. Eunice yeye hufanya hivi.
Shamba langu hulitayarisha wakati wa kiangazi, wakati huu ambapo hakuna mvua, nalima, ndio magugu yaweze kufa. Mvua ikinyesha ndipo naingia shambani nikianza kazi yangu ya ukulima.
Basi, msimu huu wa mvua fupi, kwa wale ambao walikuwa wametayarisha shamba lao vizuri, wanaweza kupanda mimea yao na iwapo itapata mvua ama maji ya kutosha, itanawiri na kutoa mazao mazuri. Mbali na mboga, unaweza panda mahindi, mtama, muhogo, maharagwe ama kufuga wanyama, lakini mkulima wetu alichagua kilimo cha mboga, sababu yake kuu ikiwa hii.
Katika eneo hili naona mboga tu ndio inaweza fanya kwa sababu ni ya muda mfupi, na ukipanda mimea kuchukua muda mrefu hakui na mvua nyingi. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo napata, nikaonelea kuwa ni mboga ambapo inachukua muda mfupi, ikikomaa alafu naiondoa shambani.
Kijasho chake shambani hakimtoki cha bure. Sababu ya yeye kutabasamu anapofanya kazi hii ya kuchosha ni kutokana na faida za kuridhisha.
Wateja ni majirani, watu wa kununua nyumbani na pia watu wa kutoka sokoni wa kwenda kuuza kwenye soko kuu kule.
Hilo halimaanishi kazi hii ni mteremko bila pandashuka zozote zile. Tukisema kilimo cha mboga hakina changamoto, hapa tutakuwa tumedanganya.
Kwanza ni ukosefu wa mvua. Wakati mwingi eneo hili hatupati mvua ya kutosha, hasa wakati wa mvua ndefu mwezi wa 4 na wa 5. Tunapata mvua chache sana ambayo mimea haiwezi stahimili. Na changamoto zingine pengine ni kama vile wanyama ambao hawafungwi mara kwa mara wanaingia kwenye shamba. Sasa inabidi uweke ua kwenye shamba lako ndipo ukaweza kupata mazao bora.
Kama tu vile Bwana Juma alivyotueleza kwamba kazi yoyote ile ni lazima ujitolee, Bi Eunice naye ana wazo tu kama lake kuhusiana na kazi ya kilimo na ufugaji.
Si ngumu, ni kujitolea. Ni kujitolea, na kama umeamua kufanya kazi ukiwa na hari hiyo ya kufanya kazi utafanya, hata kama kuna changamoto bado utaifanya kazi ambayo unaipenda wewe mwenyewe.
Kupanda mboga tofauti tofauti katika vijisehemu sehemu katika shamba lako kutakusaidia kupata wateja tofauti tofauti na pia wewe binafsi kula mboga tofauti kila siku. Iwapo mvua ni nadra sana, fanya mpango wa kunyunyizia maji shambani mwako. Basi sasa wacha tupate vidokezo, nami nitaangalia kama yule kuku wetu keshaiva. Usichukue miti yote ile na kuanza kunywa bila kujua kama imefanyiwa utafiti na inatibu maradhi yapi. Iwapo una kijisehemu kidogo pale nyumbani na hujui ukifanyie nini, basi hebu fuga kuku na nakwambia kwamba hutajutia matokeo yake. Mie nimefurahia kipindi cha leo, natumai kwamba pia mtazamaji umekifurahia na kujifunza mengi. Usikose kujiunga nami tena wiki ijayo, siku na saa kama ya leo, tuendelee kujifunza mengi katika nyanja hii ya kilimo. Nimekuwa wako Frederick Mbadha. Kwaheri.